Kumuingiza atawamaliza. You know, many people are watching this thing, wanaona hii utabiri ilikuwaje, inaonekana sasa. Na wale walikuwa nje ukituonesha tupigane na hawa kwa sababu wanakupiga right now, ndio umeingiza kupiga milima. I'm also persuading you as a president. Msikatae kufuata katiba. Nasikia wengine anasema mpaka Tom Ojienda mtu anaonekana hapo bunge ati yeye ni wakili, wakili ambaye naona kama hatumii sheria kwa kichwa yake. Ati swearing in hiyo mambo ya Kindiki ilikwisha. So they will not use court order. The law says he must be sworn in by Chief Justice or his deputy. Philomena Mwilu. Sasa nasikia nyinyi mumeongozwa na Raila Odinga vile alienda kuswear in Uhuru Park, you want to follow the same thing. Na mimi nauliza Raila Odinga, kwani anakuwa na dawa kali namna gani? Akiingia pahali lazima achokore. Baba yako alikuwa na Kenyatta wakakosana. Raila Odinga akakuja kwa KANU, tukampa kita secretary general karibu amalize KANU. Akakuja kwa Kibaki akasema Kibaki tosha. Muda mdogo akapigana. Ana kabla hata kufika kwa Kibaki wakapigana na Matiba. Hao wote ni Wakikuyu wanapigana na hao. Akakuja kwa Kibaki akapigana na Kibaki. Karibu kuangusha Kibaki serikali yake. Akakuja kwa Uhuru karibu apoteze Uhuru. Sasa tulikuwa very silent tukifanya kazi yetu mzuri na president wetu ule tulichagua. Umekuja umepasua, umeingia ndani. Gen Z wakifanya mambo ya kuzungumza mambo ya ukweli, ukaenda Gen Z wako wa kupindua serikali, ukapata mwanya ya kuingia. Saa hii umefuruga Kenya Kwanza, na wewe ni mkabila yule number one. Wakati ulikuwa minister sita na mlikuwa na Kenya Kwanza, iko na vyama hizi zingine hata Kalonzo na watu wengine. You took it and took to Nyanza on the tribal line. Eh? Tuliona mambo ya airport. Wewe una support hiyo Muhindi. Na tunajua mzuri kweli 2017 he financed you kwa uchaguzi. Sasa Adani umemfuata achukue mambo yote ya stima, achukue mambo ya insurance, ile imeletea watu shida saa hizi. Watu wanakufa kwa sababu ya dialysis nini. Umeleta program ya Asha, and I know you, all of you mko na shares huko ndani. Unasema hata mambo ya airport inatosha. Na Adani hajafanya makosa yote, ni wewe. Kwa sababu unajua ile pesa mnapenda sana ni ya mlango ya nyuma. I beg you, Raila Odinga, wewe mzee, why can't you leave Kenya in peace? Wacha Kenya ikae kwa amani. Don't koroga Kenya anymore. You have done it 5 times or 6. Give Kenya peace. Na sijui ni kitu gani nakujaga naye. Ruto, our president ambaye amekuwa mzuri na focus na watu yake na nini, umeingia umechanganya kila kitu. Sasa hiyo ndio unatawala. Hata isipokuwa president anasikia amekataa na Kindiki, wao walikuwa wametafuta candidate wako. Viti ya PS nasikia umepanga ukuwe 15. Mtu alikuwa nje, Your Excellency, huyu ndio ulituonesha tupigane na yeye kwa sababu anapigana na wewe kukosa kukua president. Sasa mko pamoja. I beg God will help you guys to see the light. Our president to see the light. And now imefika pahali watu wengi walikuwa wamenyamaza, but now people will talk. We cannot keep anymore kuongea mambo ya ukweli. Kwa hiyo tukikosa kuongea mambo ya ukweli, shida inaenda ikikua. Order imetoka na imetaja mambo mengi sana, unconstitutional, human rights na mambo mengi ndani. Sasa simuheshimu koti iende hearing, na kwa sababu Order hiyo imetoka kwa